Usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume wa aina hii mwenye matabia kama haya, au mwanaume aliyetoka kwenye mazingira kama haya, utakuwa umekwisha. Kama kweli una nia ya kuingia kwenye ndoa, hautaki kuchezewa. Kama unachezewa sawa, hata ukiwa na mwanaume mwenye matabia kama haya fresh, lakini kama uko serious na ndoa, hautaki kuchezewa, usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume mwenye matabia kama haya, kwa sababu ukishafunga ndoa hampasi kuachana. Yaani kinachowatenganisha wanandoa ni kifo, ila kwa sababu ya zinaa ya ulimwengu iliyotawala dunia, watu kuachana alafu kwenda kuoa au kuolewa tena kwa mara ya pili wanaona ni kawaida, lakini kinachowatenganisha wanandoa ni kifo, sio kuachana. No, wanandoa mkiona mpasi kuachana, ila mnatengana tu kwa muda. Kama mmetishiana kuhusu labda mwenzake anataka kumuua mwenzake, mnatengana, lakini tena mtarudiana tu. Na ukioa au ukaolewa na yule mke wako au mumeo bado yupo hai, unazini na jehanamu unaenda. Option ya kuoa au kuolewa kwa mara ya pili tena inaruhusiwa mwenza wako akishakufa, lakini kama yuko hai, hata mkitengana bado miaka mingapi, hamruhusiwi kuoa au kuolewa. Ila kwa sababu ya zinaa ya ulimwengu ndo watu wanaona kuoa au kuolewa kwa mara ya pili tena na yule mume wake au mke wake bado yupo hai ni kitu cha kawaida. Sio kweli. Wachungaji wenu wa mchongo tu ndo wanaowasindikiza, wanafungisha ndoa za ajabu na motoni mtaenda. Wanandoa mkitengana, halafu ikawa hamtaki kurudiana tena, yaani wewe hutaki kurudiana na mmeo au hutaki kurudiana tena na mkeo, inapaswa ukae hivyo hivyo mpaka siku ya kufa. Hakuna kuoa au kuolewa, labda ikitokea mwenza wake amekufa, la sivyo ukae hivyo hivyo mpaka siku ya kufa wewe. Ndio sheria ya Mungu hii. Lakini kwa sababu ya zinaa ya ulimwengu na upotoshaji, watu kuachana ndani ya ndoa na kwenda kuoa au kuolewa kwa mara ya pili wanaona cha kawaida. Haiko hivyo. Ukioa au kuolewa kwa mara ya pili na mume wako bado yupo au mkeo, unazini na jehanamu ukosi. Kwa hiyo mwanamke, usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume mwenye tabia kama haya. Namba moja, anayependa starehe. Dada, kama uko serious na ndoa kweli, hutaki utani na Mungu, usije ukaolewa na mwanaume anayependa starehe. Ukijichanganya unaweza ukashangaa hata wewe, huenda hata wewe pia amekuweka kwenye hilo fungu, anajistarehesha na wewe ni starehe mojawapo kwake. Anakutumia, lakini baada ya muda atakuacha. Yaani amekuweka na wewe kama starehe. Unaona kabisa huyu mwanaume hana malengo yoyote, akipata pesa anawaza starehe tu. Anawaza anunue simu kubwa, anawaza sija aende Dubai, anawaza sija aende wapi. Hana malengo. Usiolewe na huyo mwanaume. Hata akija kukuoa wewe ataanza kutoka kutafuta starehe kwa wanawake wengine. Na ndio maana nakwambia unaweza ukashangaa hata wewe pia ni mojawapo ya starehe kwake. Namba mbili, usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume mwenye maex wengi. Yaani umegundua kabisa huyu mwanaume amewahi kuwa na mwanamke huyu akaachana na mwanamke huyu akaachana, alafu wewe ukaolewa naye ukafunga naye ndoa ukasema nitambadilisha. Huwezi kumbadilisha. Hayo ndo matabia yake na huo ndo uhuni na umalaya alionao. Mwanaume huyo huwezi kumbadilisha. Atakutumia pia na wewe atakudampo tu. Huwezi kumbadilisha. Mwanaume unavyomuona mtu mkiwa kwenye uchumba ndivyo alivyo hata akiingia kwenye ndoa. Namba tatu, aliyezalisha na kuacha. Usije ukajichanganya kabisa na mwanaume nimezalisha mwanamke wa kwanza nimemwacha, wa pili nimemwacha, nimezalisha wanawake watatu wanne. Ina maana wale wanawake wote wanne ndo wana makosa, yeye ndo hana, yeye ndo yuko na shida, yeye ndo yuko na tatizo, na ndio maana anaachana na wale wanawake. Usiseme mimi nitambadilisha, nitamudu. Humuwezi. Hata ukija kumloga, ndoa ni Mungu. Ndoa bila Mungu imekufa. Unamloga eti sijui mume wa mtu ili akuoe. We chizi tu. Ndoa bila Mungu imekufa. Ndoa hailindwi kwa uchawi. Kwa hiyo ukiona mwanaume amezalisha wanawake amewaacha, hata wewe pia atakuzalisha, atakutelekeza. Namba nne, anemdharau mama yake. Mwanaume anamdharau mama yake. Alafu naye mama sometimes anazingua, mwachana naye. Anamdharau gima. Unajua kabisa huyu mwanaume huwa anadharau wazazi, anadharau mama yake. Hawezi akakuheshimu hata siku moja wewe kama anadharau wazazi wake. Usije ukaolewa na mwanaume anayedharau mama yake. Namba tano, usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume aliyetoka kwenye ukoo ambao wanaume wa kwenye huo ukoo huwa wanazalisha na kuacha. Yaani wajomba zake wamezalisha wameacha. Baba yake mwenyewe amezalisha ameacha. Sijui nani yake. Nakwambiaje, na huyo atakuzalisha pia atakuacha. Usije ukaolewa na mwanaume ambaye yuko namna hiyo. Yaani hata wanaume pia usije ukaoa mwanamke ambaye kwao masingomaza kibao, dada yake wa kwanza yuko nyumbani, wa pili. Nakwambia na huyo mwanamke ukimuoa na yeye anakuacha, anaenda kwa singomaza. Atasema mbona wenzangu wanaishi nyumbani. Usioe mwanamke ambaye nyumbani kwao mama ndo ana sauti, baba hana sauti. Usioe huyo mwanamke, utaumia mwanangu. Kwa hiyo mwanamke, usije ukajichanganya ukaolewa na mwanaume ambaye ametoka kwenye ukoo ambao huaga wanawazalisha wanawake wanawatelekeza. Namba sita, usiolewe na mwanaume anayejiona yeye ana uwezo wa kutembea na mwanamke yoyote. Wewe nini bwana, mimi hata nikikuacha wewe leo nina demu mwingine mpya, mademu wakali. Wewe una sura mbaya tu, wewe mwenyewe shepu huna, tako huna, na kuvumilia tu. Usiolewe na mwanaume anayejiona yeye ni mzuri, anayejiona yeye ni handsome, ana uwezo wa kutembea na mwanamke, atakuumiza huyo mwanaume. Olewa na mwanaume anayekuthamini, anayekujali, anayekupenda. Wewe jichanganye sasa uolewe na ako ka handsome sijui. Namba saba, usiolewe na mwanaume anayejipodoa. Mwanaume anajipodoa, anashindana uzuri na wanawake. Inafika hatua mpaka anaanza kuwasema wanaume wenzake eti wana sura mbaya. Eti mimi ni mzuri. Usiolewe na mwanaume anayejipodoa, anashindana uzuri na wanawake. Mpuzi huyu atakuwa shoga tu. Namba nane, Usiolewe na mwanaume anayebeti. Mwanaume anayebeti hana wazo lolote zaidi ya kubeti. Malengo yake yeye yote ni kubeti tu. Akipata pesa anawaza kubeti. Mwanaume anayebeti hana uwezo wote wa kutoboa kimaisha. Anawaza kamari. Yeye kila kamari ni yake. Usiolewe na mwanaume analobeti. Usiolewe na mwanaume ambaye haendi kanisani. Usiolewe naye. Usiolewe na mwanaume mlevi. Usiolewe naye. Usiolewe na mwanaume ambaye haamini kuhusu Mungu. Haamini ya Mungu yupo, anasema bana Mungu yuko wapi? Hao wachungaji, sijui manabii, sijui mashehe wote matapeli, hamna cha Mungu wala. Usiolewe na yule mwanaume. Namba 9, usiolewe na mwanaume uliyemfuma mkiwa bado mpo kwenye uchumba. Umemfuma mwanaume anakuchiti, usiolewe naye kama mpo bado kwenye uchumba. Hizo tabia ambazo yuko nazo sasa hivi kwenye uchumba, hata mkioana atakuwa anakuchiti. Hata mwanamke, mwanaume kumgundua mwanamke ana tabia ambazo huzitaki mkiwa kwenye uchumba, usimuoe. Eti atabadilika, nitambadilisha, atabadilika kwenye ndoa. No. Na ndio maana ndoa imepewa option ya kuchunguzana kwanza ndio muoane. Na ndio maana mnachunguzana afu mnaoana. Ukimuoa mtu na tabia zake ambazo ulizigundua yuko nazo afu ukamuoa au ukaolewa naye, hampasi kuachana kwa sababu option mlipewa mkachunguzana. Na ndio maana ndoa, kinachowatenganisha na ndoa ni kifo. Hata mkitengana leo na mume wako, mume wako au mkeo akiwa hai, hauruhusiwi kuoa au kuolewa mpaka mmoja afe. Kama unataka kuolewa au kuoa kwa mara ya pili tena, subiri mumeo au mkeo ambaye ulioana naye afe. Kama hajafa ukaoa au ukaolewa tena, unazini. Wachungaji wenu ndio wanawaficha ficha au, lakini ukweli ndio huo. Kinachowatenganisha na ndoa ni kifo. Hakuna kuachana mkishafunga ndoa. Hakuna.